Kwa habari za michezo,
Jonathan Aruna Aka Achama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira, kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Ebana, kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Papa Mwinyi Zahera ameweza kufunguka kwenye mahojiano aliyofanya na gazeti maarufu la Mwanaspoti kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanahusu soka la Tanzania pamoja na nyota ambao anawakubali sana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Moja kati ya nyota ambaye Papa Zahera ameweza kumtaja katika listi ya orodha ambayo anawakubali wachezaji fulani, mmoja ni nahodha wa klabu ya soka ya Simba, nahodha John Raphael Bocco ambaye amemtaja kama forward bora zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, akimwamini kama miongoni mwa nyota ambao wanapaswa kuwa katika level ambayo yupo nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania kwa hivi sasa Mbwana Ali Samatta. Sasa Papa amezungumzia kwamba striker nguli wa Simba John Raphael Bocco mwenye umri wa miaka 30 bado anaweza kutisha zaidi katika soka la Afrika nje ya Tanzania licha ya umri kuonekana kumtupa mkono, lakini akiweka wazi kwamba nafasi ya John Raphael Bocco bado anaiona kwenye vilabu vingi na vikubwa barani Afrika. Zahera alisema Bocco ambaye Agosti 5 mwaka huu anatimiza umri wa miaka 31 ni kati ya wachezaji ambao alikuwa na wakubali sana katika ligi kuu soka Tanzania bara na alikuwa anamuwazia awe na mtazamo wa kusaka fursa nje ya Tanzania kwenye ligi nyingine ambazo zitaweza kuonesha zaidi uwezo wake. Alisema naamini Bocco ana uwezo wa kucheza nchi yoyote Afrika endapo akiamua kuifikirisha akili yake na kusaka fursa mpya nje ya Simba Sports Club ambapo anaonekana mafanikio ameweza kuyapata katika kipindi ambacho ameichezea Simba. Bocco ni moja kati ya watu ama washambuliaji hatari zaidi kwenye ligi. Anajua kujiweka katika eneo la kufunga, ana uwezo wa kufunga kwa kichwa, mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Umbo lake linambeba kuwa na sifa za mshambuliaji aliyekamilika, sio katika ligi kuu soka Tanzania bara tu, lakini ligi yoyote barani Afrika Bocco ana fit kucheza. Ana heshima ya aina yake katika ligi kuu soka Tanzania bara. Asikubali akamaliza soka kwa kuishia kucheza Tanzania, na naona amechelewa kutoka. Angefanya hivyo mapema asingejutia, kwani naamini angefanya makubwa katika kucheza soka la kimataifa, alisema kocha huyo ambaye bado hajasaini dili mpya tangu aweze kutimuliwa kazi na klabu ya soka ya Yanga. Alisema pia kwa namna alivyoona vipaji vya Tanzania, endapo wachezaji wakaamua kujitoa kwa asilimia 100, basi wengi wataweza kupata nafasi ya kucheza nje, kwani vipaji vingi hapa nchini Tanzania vipo na wana uwezo mkubwa sana wa kucheza katika ligi nyingine ambazo Zahera anazifahamu. Pia Zahera alisema amemfundisha pia kiungo wa Yanga Mapinduzi Balama na alimuona anastahili kucheza soka nje, akimsisitiza asichelewe kufanya uamuzi wa kuweza kuondoka katika klabu ya Yanga na kucheza nje ya Tanzania. Mtu anapoamua kwenda kucheza nje, basi anakuwa anafikiria faida zake binafsi na timu yake ya taifa kupata changamoto mpya atakazokuwa anakumbana nazo huko. Anakutana na mifumo tofauti, aina tofauti ya maisha, wachezaji tofauti na mbinu tofauti. Hata kifikra atabadilika na kuwa mtu wa kuwaza makubwa zaidi. Hivyo namshauri awe na mawazo mapema ya kuamua ni kipi ambacho anaweza kukitaka kwenye maisha yake, aliongea Zahera ambaye aliukana uraia wa DR Congo na sasa ni Mfaransa na anaishi sehemu moja na Nicolas Anelka, kiungo wa zamani wa klabu ya soka ya Chelsea ya pale nchini Uingereza. Hiyo ndo kauli ya Papa Mwinyi Zahera ambaye ameweza kumzungumzia nahodha wa Simba John Raphael Bocco akimtaja kama washambuliaji ama mshambuliaji bora kabisa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kikubwa ambacho ameweza kumuhusia ama kumtaka akifanya ni kuweza kutoka nje ya Tanzania na kuweza kusakata soka la kimataifa, akiamini kwamba bado nafasi anayo nahodha huyo wa klabu ya soka ya Simba na ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kwenye ligi nyingine. Changamoto kubwa ambayo Zahera ameiona na kumbana nayo ni uoga na jinsi gani ambavyo Watanzania wamekuwa waoga kutoka nje kutokana na mifumo ya michezo jinsi ambavyo ilivyo. Lakini kiuhalisia changamoto kubwa ambayo inawakutanisha wachezaji wa Tanzania na kushindwa kutoka nje ya Tanzania ni jinsi gani ambavyo watu ambao wanawasimamia kwenye kucheza kwao soka na vitu vingine inakuwa wanashindwa kuwatafutia channels za kuweza kutoka nje ya Tanzania, na endapo akipatikana mtu ambaye ana uweledi huo, ana uwezo huo, basi inakuwa ni rahisi sana. Ndio maana tunashuhudia leo kuna baadhi ya nyota wengi sana wa Tanzania wakicheza soka la nje kwa sababu wana agents ama mawakala ambao wanaweza kuwatafutia nafasi za kuweza kucheza nje ya Tanzania. Ukitizama kwa mfano labda nyota ambao wanatoka nje ya Tanzania na kuja kucheza mpira hapa nchini Tanzania, wana mawakala ambao wanakuja kuwauza wachezaji wale katika vilabu vyetu hapa nchini Tanzania. Ukimzungumza kama mtu kama Clatous Chama, hakuna Mtanzania ambaye alikuwa anamfahamu, mashabiki tuseme, hamna Mtanzania ambaye alikuwa anamfahamu, lakini so far ikatokea fursa, amekuja kucheza Simba na anaonekana ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kucheza timu yoyote barani Afrika. Kwa hiyo wakala wa Clatous Chama ndiye ambaye amefanya kazi kubwa ya kumtoa Zambia na kumleta hapa nchini Tanzania, ambapo ameonekana kuja kuwa ni lulu. Kwa hiyo the same story inatakiwa ifanyike kwa mawakala wa wachezaji wetu hapa nchini Tanzania, waweze kuchukua fursa na nafasi ya kuwatoa wachezaji wetu hapa nchini Tanzania na kwenda kuwauza kwenye timu mbalimbali barani Afrika. Na hapo ndoto ambayo ameizungumza Mwinyi Zahera ya nyota wengi ambao wana uwezo mkubwa sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara itaweza kutimia, na tutashuhudia tukiwa na Watanzania wengi ambao wanasakata kabumbu la kulipwa kwenye vilabu mbalimbali Afrika, Ulaya na sehemu nyingine hata Amerika Kusini. Ukitizama idadi ya wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania sasa hivi inaweza kuzidi wachezaji zaidi ya 45 kutokana na tetesi ama taarifa hizi ambazo mawakala wengi wamekuwa wakishughulika nazo na kuweza kuwapeleka nje wachezaji. Kumekuwa na agents mbalimbali ambazo wanaweza kufanya kazi ya kutafutia Watanzania timu ambazo zitawafaa na wakaweza kwenda kupata nafasi. Leo ukitizama mtu kama Elias Maguri yuko nje ya Tanzania anaweza kucheza, kina Eliuta Mpepo wapo nje ya Tanzania wanaweza kucheza, kina Kiombo wako pale nchini Afrika Kusini wanaweza kucheza katika ligi kuu pale nchini Afrika Kusini, kina Abdi Banda nao wako Afrika Kusini, kina Simon Msuva wako Algeria, kuna Kibabage naye yuko na Simon Msuva kule Algeria. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo wigo wa Watanzania kuweza kupata nafasi ya kutoka nje unaongezeka. Lakini the same ukijaribu kutizama stories behind yao wachezaji ambao nimekutajia ya wao kutoka nje ya Tanzania, basi utagundua kwamba mawakala wao wamefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuweza kutafuta namna ya kutoka nchini Tanzania na kuelekea huko nje ambapo wameweza kwenda kucheza soka la kimataifa. Lakini pia ukitizama story ambayo inaonyesha jinsi gani ambavyo mawakala wamekuwa ni chanzo cha wachezaji kupata timu ama kukosa timu, ni kwa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta, ambaye baada ya kubadilisha wakala wake ambaye alikuwa anamsimamia akaweza kutafuta wakala mwingine ambaye anaonekana kuwa na profile kubwa, tukaona akaweza kupata timu inayoshiriki ligi kuu pale nchini Uingereza. Kama ulifuatilia, Mbwana alitaka kuhama tangu dirisha kubwa la usajili mara baada ya KRC Genk kubeba ubingwa, na alifight sana kwa ajili ya kupata timu ambayo atashiriki nayo kwenye michuano ya ligi kuu pale nchini Uingereza msimu ulipomalizika, lakini kwa sababu wakala wake alikuwa hana connection, hana ule uwezo ambao Mbwana alikuwa anataka, basi ile agency iliweza kushindwa na Mbwana akaweza kutafuta agency mpya, na yule wakala mpya ambaye ameweza kumpata akishirikiana na Shadaka wakaweza kufanya taratibu zote za Mbwana kuweza kutoka KRC Genk na kuelekea pale nchini Uingereza ambapo aliweza kupata nafasi ya kucheza katika klabu ya soka ya Aston Villa. Kwa hiyo alichokizungumza Zahera, pengine wachezaji wetu wengi sana ambao wanaonekana kuwa na vipaji vikubwa bado wanakwama kwenye kutoka nje kutokana na jinsi ambavyo mameneja wao, mawakala wao wamekuwa sio wa kuwatafutia nafasi ya kucheza nje mpaka wao waonekane pengine na vilabu vingine barani Afrika. Basi hapo ndipo wanaweza pengine vilabu hivyo vikafanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba kama au Yanga ama klabu nyingine ambayo wanaweza kuweza kunyakua saini zao. Lakini kwa mchezaji mwenyewe na wakala wake kutoka nje na kutafuta timu bado imekuwa ni changamoto na ni kitu ambacho kinaonekana kuwarudisha nyuma sana baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana na vipaji vikubwa na hawastahili kuendelea kuwepo katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hem, nipe mawazo yako Kuhusiana na haya mambo ambayo amezungumza Papa Mwenye Zahera, kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, unahisi ni kweli anachokizungumza ni sahihi? John Raphael Bocco atafute timu sasa hivi aweze kutoka nje ya Tanzania na kwenda kusakata kabumbu katika nchi nyingine, na ungependa iwe ni nchi gani? Misri, Afrika Kusini, Algeria, Zambia ama nchi gani ambayo unahisi John Raphael Bocco ataweza kwenda kusakata kabumbu? Lakini nipe mawazo yako pia, ni mchezaji gani ambaye unahisi ana kipaji kikubwa sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na hastahili kuendelea kucheza katika ligi kuu soka Tanzania bara akiwa ni Mtanzania, atafute timu nyingine? Ni mchezaji gani ambaye unahisi kipaji chake bado kina yani hastahili kuendelea kubaki Bongo kwa kiwango ambacho yuko nacho, kipaji kikubwa ambacho yuko nacho, anastahili kutoka nje na kupata timu nyingine? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.